Achi bwana, mimi namwangalia Bibi Titi huko amepotea.
We paka mweusi,
Bibi Titi.
Kwa nini unanifuatilia?
Ah. So sikufuatilii.
Sasa kama unifuatilii hapa, nani hapa alikuwepo hapa kama sio wewe?
Ni hapa mimi.
Inuka hapa.
Niinuke?
Inuka. Ulikuwa na shida gani na mimi mpaka unanifuatilia? Kwa nini unanifuatilia? Na nani kakutuma?
Shikamoo.
Marahaba.
Bibi Titi, mimi hapa nimetumwa nikufuatilie. Ng'itu amenipa kazi nikufuatilie wewe, eti nimpelekeage unoko wako wewe, habari zako wewe nimpelekee yeye. Sasa mimi hapa naogopa kukufuatilia wewe. Mimi nimewaza wazo langu Bibi Titi. Nimeamini nikufuate wewe maana mimi niwe yani kama kibaraka wako. Bibi Titi, nikusanye taarifa zao nikuletee, maana watu wanakufuatilia sana sasa hizi. Wananipa mimi kazi nikufuate wewe eti nikwambie. Nikufuatilie.
Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi.
Mimi naogopa.
Kwa hiyo sasa ameamua kukutumia wewe kunifuatilia mimi? Ugobi wewe. Nani anaweza kuwa na chawa kama wewe?
Gugu amka. Twende. Gugu.
Msangi. Msango. Nimefikaje hapa?
Dada Nyange, tulia kwanza. Dada Nyange, ndugu yangu Msangi alikuokota msituni ukiwa umezimia. Na inavyoonekana kuna kitu ulikiona cha ajabu ndio ikapelekea wewe kuzimia. Nikuulize swali dada Nyange, kwa nini unapenda kwenda msituni peke yako? Una hatari sana ule msituni.
Msango mdogo wangu, kama unavyojua hiki kijiji mimi na kakaangu wametutenga sana. Hatuna ndugu wala majirani. Tunategemea mimi na kaka yangu tu. Tangu kaka yetu mkubwa alipofariki, tumekuwa watu wa kutengwa sana kwenye kijiji hiki. Maana inasemekana kakaangu kila mwanamke akimuoa anakufa, kila mwanamke akimuoa anakufa. Ndio sababu ya sisi kutengwa kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo sina mtu wa kwenda naye msituni.
Dada Nyange, sababu za kaka kufariki sijui kufa wake anawaoa isikufanye wewe uwe mpweke na mkajidharau. Ila nawaahidi tutakuwa bega kwa bega na nyie, wewe na kaka yako, ili tuhakikishe mnapata furaha na mjisikie watu kama watu wengine. Kuwa na amani.
Nashukuru sana kusikia hivyo mdogo wangu Msango. Asante sana kwa kunipa moyo.
Sawa, wewe ni dada yetu. Jukumu lako kuwa na furaha tunatakiwa tulitimize sisi wadogo zako.
Mimi naomba mnipeleke nyumbani.
Sawa.
Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Vipi, mmeshindaje hapa mama?
Kwa kweli mume wangu bado changamoto ni ile ile. Yaani naumwa mume wangu. Mwenyewe unajua vipi huko ulikotoka mume wangu? Umepata ukweli wowote?
Kuhusu ukweli mama watoto, ni kwamba kuna kitu nimegundua. Wakati natoka hapa naenda kwa yule dogo anamuita Msangi, nikamkosa nyumbani kwake, ndio nikasema sasa hivi nielekee mashambani nikaangalie chochote kitu. Wakati naenda shamba sasa ndio nikakutana naye njiani. Nikamwambia mdogo wangu nilikuwa na shida sana na wewe, nikamtafuta. Ndio nikamwona pale. Nikaanza sasa kuongea naye. Ndio akaanza kuniambia kwamba tuna shida na mke wako nyumbani kwenu. Nikamwambia ndio. Hiyo shida anayesababisha ni mtu ambaye ana jinsia ya kike. Na katika kusababisha kwake shida yake kubwa sio kwamba ni mke wako. Ana shida na wewe. Yaani kwamba huyo mtu ana shida na mimi hapa, sio wewe.
Nuru imepotea mbele naoni, giza ona tunateseka.
Shida yake kubwa ni wewe.
Hiyo ni mimi.
Kwa nini mpaka awe na shida na wewe mume wangu?
Sasa mimi hapa sijafahamu, na ndio maana sasa nikaamua ni kwamba nitafute muda huyo mtu nimtafute mpaka nimjue, kwa sababu aligoma kunitajia huyo mtu ni nani. Pindi nitakapomjua sasa, ndio nikae naye chini na kuanza kumuuliza maswali yangu, ni kwamba wewe una shida gani na mimi, na kama una shida na mimi sasa mbona unampa matatizo mke wangu?
Lakini mume wangu unaona liko sahihi kweli hilo?
Ni kweli aliko sahihi, na ndio maana nikakwambia kwamba huyo mtu mimi sijamfahamu na huyo Msangi amegoma kunitajia. Sasa mimi nitamtafuta mwenyewe kwa sababu maelezo aliyonipa naona kama kuna wepesi, naweza nikamjua. Pindi nitakapomjua sasa ndio nitagundua kwamba tatizo liko wapi.
Kwa sababu naumia, yani naumia. Alafu ukija kuangalia leo, yani leo ndo nimepitia maumivu kuliko siku zote mume wangu. Yaani hapa nilikuwa damu zinanitoka vinginevyo hakuna. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako mume wangu. Kanileta vitambaa tu nivae.
Pole sana mama watoto, usijali. Basi ngoja nikakuandalie vitambaa vingine, maana ishakuwa matatizo sasa haya.
Sasa nimekuelewa. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Mimi naitwa Malembo na ni mpenzi wako muda mrefu sana. Na sababishi haya yote ni bibi. Amefanya mpaka kuwa wewe umenisahau mimi au nikumbuki kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi nikuombe kitu Malembo. Nimeelekezwa kuwa inatakiwa wewe unipeleke sehemu ambaye mara ya mwisho tulikutana. Na tukifika pale tu mimi ndo nitakukumbuka wewe na nitakumbuka kila kitu. Kwa hiyo nikuombe Malembo, twende saa hizi. Nahitaji kukumbuka kila kitu.
Sawa, haina shida hilo. Ila naomba moja. Tunapoenda huko tusichelewe kurudi. Maana bibi unamjua.
Sawa, nimekuelewa Malembo.
Tunaweza tukaenda.
Sawa, nikutoe tu hofu. Hata tulipo hapa bibi yako atambue tupo wapi, kwa sababu nipo na ulinzi na nimeambiwa kuwa hata nikiwa na wewe hawezi kutambua mimi nipo na wewe. Kwa hiyo nikutoe hofu tu, tunaweza tukaenda na usitokee ubaya wote.
Tunaweza tukaenda sasa.
Nuru imepotea mbele naoni, giza ona tunateseka, tunanyanyasika, yote kwa sababu yako Bibi Titi. Mungu tusaidie, na sisi turumie, tuepushe na Bibi Titi. Oh, Bibi Titi, Bibi Titi, ooh, Bibi Titi, Bibi Titi. Hey, Mungu tusaidie, na sisi turumie. Ooh, Bibi Titi.
Ulinipa wasiwasi sana. Hivi ulikopo wapi? Toka ulivinyaga unaenda kuokota kuni mpaka sasa hivi dada yangu.
Ni stori ndefu sana kaka. Usijali, mimi nitakusimulia kila kitu. Ila nashukuru sana akina Kulwa ndo amenisaidia maisha yangu mpaka sasa hizi unaniona hapa.
Akina Kulwa, asanteni sana kwa kumsaidia dada yangu. Tena nawashukuru sana.
Kaka Ngachu, msiwe na wasiwasi. Sisi tuko bega kwa bega na nyie, hatua kwa hatua. Hivyo msiwe na wasiwasi na msijisikie wapweke.
Sawa.
Muwe makini sana katika hiki kijiji. Ila kwa sababu tushamleta dada, sisi tunaondoka.
Sawa, haina shida, asante.
Sawa.
Mume wangu. Vipi mume wangu, mbona kama una mawazo sana leo? Uko sawa?
Uko sawa mama watoto, ila kuna jambo bado linanichanganya sana kwenye kichwa changu. Yaani najifanya kwamba napoteza muda mwingi kulifikiria jambo hilo. Yote kwa yote, mke wangu, nikupe tu habari nzuri. Ni kwamba nimepambana kadiri ninavyoweza kuhakikisha kwamba amani inarudi kwenye nyumba yetu. Na nikutahadharishe ni kwamba kesho ndio mwisho wa matatizo unayopitia wewe.
We dogo, mbona unanifuatilia?
Kalunde, mimi sijakufuatilia.
Maana ninavyozidi kutembea naona unazidi kunifuatilia. Unataka nini?
Kalunde, nipo hapa kwa nia moja tu. Kalunde, hivi ukiamua kumwacha mke wa Ngosha asitoke na damu, utakuwa umepungukiwa nini?
Hivi kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya watu wazima?
Kalunde, mambo ya watu wazima utajua wewe.
Na wewe ni mtu mzima usiojielewa. Kalunde,
Hivi unajua mimi ni nani? Mimi ni mtu mbaya sana. Na hisi unalijua. Na kuonya, acha kunifuatilia.
Kalunde, kuanzia hivi sasa ninavyoongea na wewe, nataka umponyeshe mke wa Ngosha, na tukikutana tena mke wa Ngosha hawa wamepona, na nikimponyesha mimi utakuja kuniona mimi mbaya.
Nimefanya hivyo kwa faida zangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo naomba acha kunifuatilia na kuonya.
Kalunde, muda utaongea ukifika.
Watoto sasa naona wanazidi kunifuatilia. Hebu nimfikishie Bibi Titi hizi taarifa.
Mume wangu, unachoniambia ni kweli? Kwa haya matatizo unayopitia ndio kesho mwisho wake?
Kabisa, yani nakwambia kabisa na nina uhakika kabisa mie Ngosha nimepambana mpaka kuhakikisha kwamba nyumba yangu inarudi kwenye mstari.
Basi mume wangu, kama ni hicho kweli unachokizungumza kiko sahihi, mimi nitafurahi sana mume wangu. Maana nimpitie maumivu makali sana kwa hiyo miezi 4 hapo nyuma. Kwa hiyo mume wangu nimechoka. Kama na wewe mwenzangu umeamua kufanya huo msaada kwangu, mume wangu naomba tuwe pamoja na mimi. Unisaidie mke wako.
Usiseme na kusaidia mke wangu, ni tunajisaidia sisi wenyewe, kwa sababu wewe unapitia matatizo ya kujisikia maumivu, mimi nakuwa na wakati mgumu wa kukuvumilia. Sasa ni kwamba tumepambana ili tulimalize jambo hili, ili tulale tukiwa na amani katika kitanda kimoja. Jambo la kumshukuru Mungu. Mke wangu, endelea kupepeta mchele huo ili jioni tuanze kula vitu hivyo.
Tunanyanyasika yote kwa sababu yako. Bibi Titi, Mungu tusaidie.
Kalunde,
Bibi Titi.
Mwenzio leo nimechanganyikiwa hapa nilipo. Mjukuu wangu tangu asubuhi Malembo haonekani. Kila nikimtafuta kwenye mitambo yangu simuoni kabisa. Sielewi kama kaenda wapi. Alivyorudi anatamka kwamba alikuwepo kwako. Je, ni kweli alikuwepo kwako?
Hapana Bibi Titi.